Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Natumai msikilizaji wiki imekuanzia vyema popote pale ulipo. Karibu katika matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika AMKA na BBC hii leo: kisa kipya cha virusi vya Ebola charipotiwa Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hiyo kisa ya ugonjwa wa Ebola ukomeshwe haraka iwezekanayo ndani ya mji wa Butembo.
Marufuku ya kutotoka majumbani yaondolewa Rwanda baada ya wiki tatu za sitisho la shughuli ili kudhibiti maambukizi ya korona. Uchaguzi wa Somalia umeahirishwa kutokana na sintofahamu baina ya Rais Mohamed Farmajo na baadhi ya wakuu wa majimbo nchini humo.
Mi naamini ukiendelea kukalia haki ya mtu na wewe unakaa. Ukikalia haki za wanawake, watoto muda mrefu sana, mwisho wa siku maendeleo kuanzia ngazi ya familia yanafifia sana. Lakini kuwapa wanawake uwezo wa kuongoza, uwezo wa kushiriki, uwezo wa kuishi kama binadamu wengine, na maendeleo ya nchi hata ngazi ya familia yanakuwa.
Na leo katika gumzo tunaangazia mchango wa wanaume katika harakati za kukomesha ukeketaji barani Afrika. Yote tisa, lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Afrika Kusini imesitisha zoezi la utoaji chanjo ya Oxford AstraZeneca kwa raia wake baada ya utafiti uliofanywa nchini humo kuonyesha kuwa chanjo hiyo inatoa kinga hafifu dhidi ya kirusi kipya cha korona kilichogundulika nchini humo. Lakini wanasayansi nchini humo wanasema kuwa 90% ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo inahusisha kirusi hicho kipya kilichogundulika. Utafiti huo ulihusisha karibu watu 2000 waligundua kuwa chanjo hiyo inayotolewa inatoa kinga kidogo kwa kirusi kipya kilichogundulika na kinga ya wastani kwa COVID-19. Hata hivyo, Afrika Kusini imepokea dozi milioni 1 ya AstraZeneca na ilitakiwa kuanza kuwapa watu chanjo hiyo wiki ijayo. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano na uandishi wa habari, waziri wa afya wa Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema kuwa serikali yake itasubiri ushauri zaidi juu ya namna ya kuendelea na chanjo hiyo ya Oxford AstraZeneca. Lakini Bwana Zweli ameongeza kuwa kwa wiki zijazo serikali ya nchi hiyo itatoa chanjo zinazotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson na Pfizer ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Hata hivyo, wataalamu nchini humo wanasema kuwa chanjo zinaweza kuboreshwa na kutengenezwa upya ili kuweza kukabiliana na kirusi hicho kipya.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa Washington haitaondolea taifa la Iran vikwazo ili kuanzisha tena mazungumzo juu ya makubaliano ya nyuklia na Tehran ambayo Marekani ilijiondoa chini ya utawala wa Donald Trump. Maafisa katika utawala mpya wa Rais Joe Biden wameweka wazi kuwa ni lazima Iran izingatie kikamilifu makubaliano ya mwaka 2015 kabla ya Marekani kujiunga tena na makubaliano hayo. Watu kadhaa wanaripotiwa kupotea na kuhofiwa kufariki dunia baada ya kipande cha barafu cha Himalaya kuanguka ndani ya mto na kusababisha mafuriko makubwa katika mji wa Uttarakhand kaskazini mwa India. Waziri Mkuu wa Uttarakhand Trivendra Singh Rawat amesema kuwa hadi kufikia sasa watu 125 wamethibitishwa kupotea, lakini idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi. Hata hivyo, miili 7 tayari imetolewa katika eneo la tukio na zoezi la uokoaji bado linaendelea. Na hatimaye ni kwamba waziri mkuu wa Haiti Joseph Jouthe ameshutumu jaji wa mahakama kuu ya nchi hiyo na watu wengine zaidi ya 25 ikiwemo afisa mwandamizi wa polisi kwa kupanga njama za kumpindua rais wa taifa hilo Jovenel Moise. Bwana Botha amesema kuwa wote waliohusika na mpango huo wa mapinduzi tayari wamekamatwa na kuongeza kuwa mamlaka husika yamekamata pesa, bunduki na risasi. Lakini viongozi wa upinzani nchini humo wamelaani vikali tukio hilo la kukamatwa kwa watu hao, kwa kiongeza kuwa siku hii ambayo kipindi ni siku ambacho kipindi cha utawala wa rais huyo inapaswa kufikia kikomo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Yafuatilia matangazo ya AMKA na BBC kupitia FM, redio shirika kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi tarehe 8 Februari 2021 uko nami Caro Robi. Karibu tena msikilizaji, tunaanzia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Wizara ya Afya imetangaza kisa kipya cha maambukizi ya virusi vya Ebola maeneo ya Biena mjini Butembo mashariki mwa Kongo na kuzua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa mji huo. Kutoka mkoani Kivu Kaskazini, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni Jumapili hapo jana ndipo waziri wa afya nchini Kongo DRC alitangaza ya kwamba anayeripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa Ebola ni mkulima mke wa aliyenusurika ugonjwa huo hatari wa Ebola mnamo Februari 1 mwaka huu. Mgonjwa huyo aliwasilisha alama za kawaida na kwenda katika kituo cha afya cha Biena ambapo sampuli hiyo ilichukuliwa kabla ya kwenda baadaye kwa hospitali Matanda jijini Butembo. Daktari Eteni Longondo ni waziri wa afya nchini Kongo DRC.
C'est à Butembo qu'on a fait des analyses et c'était positif.
Ni jijini Butembo ndiko tulifanya uchaguzi na ukaonyesha wazi kesi hiyo. Kwa bahati mbaya, mama huyo alifariki tarehe 3 ya mwezi huu wa Februari mwaka 2021. Hili ni janga jipya, ndugu, kaka na dada zangu huko Butembo, msiwe na hofu.
Dire à mes sœurs et frères de Butembo de ne pas paniquer.
Upande wa watetezi wa haki za binadamu jijini Butembo wamejulisha sikitiko lao kuona kwamba raia mashariki mwa Kongo DRC waendelea kukabiliana na ugonjwa hatari wa Ebola, lakini pia korona pamoja na mauaji ya kikatili. Deliko Mbambu Nyamwami ni mtetezi wa haki za binadamu wilayani Lubero.
Muda uliopita maugonjwa wa Ebola uliweza ukaacha mayatima, wajane ndani ya mji wa Butembo. Daktari aliye na ujuzi kuhusu tatizo hili la Ebola atoe maagizo zao zote kwa kushughulikia hiyo kisa ya ugonjwa wa Ebola ukomeshwe haraka iwezekanayo ndani ya mji wa Butembo.
Kesi mpya ya maambukizi ya Ebola imezua maoni kadhaa miongoni mwa raia waishio jijini Butembo na kantoni mwa mji huo.
Inahoga sana juu kwanza Ebola sa tulisikiaka ile tura kwanza iliua watu sana, vangalie kama namna gani bataimalizia kule kwenye iko.
Kwangu binafsi naniletea oga sana, sababu wakati wa Ebola hapa Butembo vitu vimekuwa vimebadilika, hakuna kutembea.
Inaisha inajitokeza, waangalie bien, wajikaze vraiment, waone kabisa ile. Mie siamini kama nile ni Ebola tena, inaweza kuwa ingine ugonjwa.
Kumbuka kwamba janga la 10 la Ebola lililoripotiwa jimboni Kivu Kaskazini ambalo mwisho wake rasmi ulitangazwa mnamo Juni mwaka wa 2020 na ambalo mnamo Agosti 1, 2018 lilikuwa janga kubwa la pili la Ebola ulimwenguni ambalo lilisababisha vifo vya watu 2287 na manusura zaidi ya 1000 jimboni Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, lakini pia Ituri.
Ni ripoti yake Chube Ngorombi. Tukitoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaelekea Rwanda ambako marufuku ya kutotoka nyumbani imeondolewa kuanzia leo Jumatatu, wiki tatu baada ya serikali ya nchi hiyo kuweka marufuku hiyo ili kudhibiti kasi ya wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona. Usafiri wa umma katika mji wa Kigali ni miongoni mwa shughuli ambazo zimeruhusiwa kuendelea tena baada ya Wizara ya Afya kuwafanyia vipimo vya COVID-19 waendeshaji wa mabasi na bodaboda. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa hii.
Mji wa Kigali katika sura mpya. Mabasi ya abiria yanapishana na bodaboda. Watu wameruhusiwa kutoka nyumbani pasipo kuomba kibali cha polisi, ikiwa ni baada ya wiki tatu za marufuku ya kutotoka nyumbani. Miongoni mwa shughuli zinazoruhusiwa kufanya kazi ni usafiri wa umma, hasa bodaboda na mabasi ya abiria yanayoruhusiwa kubeba 50% tu ya watu. Waendesha bodaboda na madereva wa mabasi ya abiria wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao baada ya kupimwa COVID-19.
Ni furaha sana kwamba nimepimwa na sina virusi, hivyo narejea kazini kwangu, na inafurahisha kutambua afya yako kama iko imara.
Ni zoezi lililoendeshwa na Wizara ya Afya ikilenga kupima watu takriban 8,000 wanaofanya kazi katika sekta hii ya usafirishaji wa abiria, kama anavyoeleza Dr. Edson Rwagasore, afisa wa mamlaka ya afya.
Igikorwa cyo gupima ibyiciro birimo abashoferi, abamotari, n'abandi bantu bashobora kuba bahura n'abantu benshi, kugira ngo bashobore kureba ishusho y'uko icyorezo kimeze mu byiciro, ariko nanone kugira ngo gukangurira abantu uburyo bakwirinda, cyane cyane ko muri bo ari abantu batagaragaza ibimenyetso cyangwa se bakaba batazi ko barwaye mu by'ukuri, ariko bakaba bafite ibyago byo kwanduza abantu benshi.
Tumewapima madereva wa mabasi, Taksi, waendesha bodaboda na watu wote wanaokutana na watu wengine wengi ili kupata picha halisi ya jinsi hali ya maambukizo ilivyo katika makundi hayo. Ni vizuri kuwaruhusu watu kufanya kazi pia wakijua hali yao ya kiafya, na pia kutumia fursa hii kuwahamasisha jinsi ya kujilinda, kwa sababu wanakutana na watu wengine wengi zaidi.
Kuondoa marufuku hii ni kama kulegeza tu, kwani siyo biashara nyingi zinazoruhusiwa kuendelea kufanya kazi. Hata usafiri wa umma utaishia tu mjini Kigali. Saa za kufunga biashara ni saa 11 jioni na saa za kutotoka nje ni kuanzia saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri.
Naam, uchaguzi mkuu wa Somalia haukufanyika leo kama ilivyokuwa inatarajiwa kutokana na sintofahamu baina ya Rais Mohamed Farmajo na baadhi ya wakuu wa majimbo nchini humo. Hata hivyo, harakati za uchaguzi huo unafuatiliwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, hasa katika jimbo la Meru nchini Kenya, eneo linalozalisha miraa kwa wingi. Wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo wana matumaini kuwa uchaguzi huo utakapofanyika huenda ukafufua biashara yao ambayo imesambaratika kabisa, kama mwenzetu Bashir Mohamed anavyoelezea katika taarifa hii.
Hapa ni katika mkoa wa Kati nchini Kenya, eneo la Meru ambako kunajulikana sana kwa kilimo cha miraa. Hata hivyo, wakulima hao leo wanajadili siasa za Somalia, ingawaje hakuna Msomalia miongoni mwao. Hii inamaanisha uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika huko Somalia una umuhimu mkubwa kwao. Ni kwa sababu wanadhamini sana biashara ya miraa ambayo imekuwa ikiuzwa huko Somalia kwa miaka mingi na kuingizia mamilioni ya fedha. Hata hivyo, mwaka wa jana serikali ya Somalia ilisitisha biashara hiyo wakisema ni katika hatua ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona. Vilevile kuna wale wanaona ilikuwa ni kama kizunguzio tu, sababu wenyewe ni mzozo wa kidiplomasia ambao umekuwa ukiendelea baina ya Kenya na Somalia uliosababishwa na kutoelewana katika swali la mipaka.
Namna sasa, moja kwa moja bila ya kupoteza wakati zaidi kwa Shedrack Mwansasa tupashe habari za viwanjani. Karibu Shedi.
Asante sana Karobi. Tuanzie barani Afrika ambapo timu ya soka ya taifa ya Morocco imefanikiwa kutetea taji lake la michuano ya Afrika kwa timu ambazo zinacheza ligi za ndani kwa maana chani, baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mali kwenye mchezo ambao umepigwa kunako dimba la Ahmadou Ahidjo nchini Kameruni. Magoli ya mabingwa Morocco yamefungwa na wachezaji Soufiane Boufal na Ayubu El Kaabi. Hivyo Morocco sasa wametoa tajiri mfululizo ya kuwa bingwa mwaka 2018 wakiwafunga Nigeria bao 4-0 wakiwa ni wenyeji wa michuano hii. Kwingineko barani Ulaya, kunako ligi kuu ya soka ya England jana kumepigwa michezo minne. Tottenham wakiwa nyumbani dhidi ya West Bromwich Albion walitakata kwa ushindi wa bao 2-0. Wolverhampton wao kasare bila kufungana dhidi ya Leicester City, huku Sheffield United wakichapa 2-1 na Chelsea, huku Liverpool wakibamizwa bao 4-1 na Manchester City.
Gabriel Jesus picks out Foden on the right-hand side. Foden into the penalty area. Foden left foot shot. Oh, brilliant goal from Phil Foden. That wraps it up for Manchester City here at Anfield. Oh, he hit that so well from the angle. It flew above Alisson into the roof of the net. Superb stuff from City here at Anfield. Liverpool 1, Manchester City 4. That's the pick of the lot.
Haya bwana, haya ndio matokeo ya mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City. Liverpool wakishinda bao 4-1. Mimi nahitimisha dondoo za kimichezo kwa maana Manchester City ndio wamechomoza na ushindi bao 4-1. Asante kwa Robi na kumea hapa kunako dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Ni matangazo ya AMKA na BBC. Taarifa kuu asubuhi hii, kisa kipya cha virusi vya Ebola cha ripotiwa Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uchaguzi wa Somalia umeahirishwa kutokana na sintofahamu baina ya Rais Mohamed Farmajo na baadhi ya wakuu wa majimbo nchini humo. Na leo katika gumzo tunaangazia mchango wa wanaume katika harakati za kukomesha ukeketaji barani Afrika. Hii ni BBC.
Tukisonga mbele nchini Sierra Leone, makahaba mara nyingi hutengwa na kukabiliwa na unyanyapaa licha ya kuwa shughuli zao zinatambuliwa kisheria nchini humo. Kitengo cha BBC cha taarifa za kiuchunguzi BBC Africa Eye kimechunguza jinsi makahaba nchini Sierra Leone wanavyotizamwa na kugundua kuwa wengi wao wanateswa, kusafirishwa kwa njia za kimagendo na hata kuuawa, kama anavyoripoti Tyson Conte kutoka Makeni, kaskazini mwa Sierra Leone, katika simulizi inayosomwa na Ron Clifford.
Mama, mabinti zao, dada zao wametelekezwa.
I no fine.
Kutana na makahaba kutoka Makeni, Sierra Leone.
For the doctor no pay you, beat you, rape you, that they
Ni kazi ambayo inaweza fanya wapoteze maisha yao. Hii ni hadithi ya wanawake wanaojitahidi kuishi maisha bora. Lakini je, yapo matumaini? Wanaonekana kama watu waliotelekezwa kwa kutokuwa na maadili mema. Makahaba huepukwa na wengi hapa nchini Sierra Leone. Karibu katika dunia ya Lady P. Ameteuliwa na makahaba kuwa mama yao,
Aisha, I no fine. You able tell me to me sabi.
yaani kiongozi wao.
Hawa ni wangu, wote ni wapenda wangu, wengine ni ndugu zangu, wengine ni wafanyakazi wenzangu. Mmoja pale ni njoo uone.
Jina langu ni Tyson Conte, mimi ni mtengenezaji filamu na huu ni mji wangu.
This night, I'm going to see sex workers go out for their business. We'll follow them to the streets.
Kuna zaidi ya makahaba 1000 mjini Makeni wanaohangaika ili kujikimu kimaisha. Ugonjwa wa COVID-19 umefanya maisha yao yakawa magumu hata zaidi. Sasa umuhimu wa wateja ni zaidi ya kawaida. Isafa ana umri wa miaka 21 tu na alianza ukahaba akiwa na miaka 14. Alipopata mimba ya bintiye Ramatu, mpenzi wake alimwacha.
Napitia haya yote kwa ajili ya binti wangu. Nimepitia uchungu mwingi
Taarifa hiyo msikilizaji, bila shaka utaipata katika mtandao wetu bbcswahili.com, hapo ambapo unaweza kujifunza mengi kuhusiana na swala hili, changamoto wanazokabiliana nazo makahaba huko Sierra Leone. Na katika Kongo hii leo, Mwanangari Angugi amezungumza na wanaume wawili kufahamu mchango wa wanaume katika harakati za kukomesha ukeketaji barani Afrika.
Juma lililopita dunia imeadhimisha siku ya kusherehekea juhudi zilizofanywa katika kupigana na ukeketaji. Kujadili juhudi hizo pamoja na masuala mengine, niko na wageni wetu ambao wanakujia kwa njia ya simu ambao wataangalia juhudi za wanaume katika kukabiliana na swala hili. Tunaungana na Bwana Selemani Bishagazi ambaye ni mwanaharakati mtetezi wa haki za wanawake na watoto ngazi ya jamii kule Dar es Salaam, Tanzania, na vile vile tuko na Tony Mweria, mwanaharakati wa kupigana dhidi ya dhuluma za kijinsia ikiwemo ndoa za mapema, ukeketaji na mengine mengi. Yeye anatokea kaunti ya Meru nchini Kenya. Karibu sana kwa wageni wetu.
Niseme ya kwamba kwa miaka mingi
Lakini tulipoangalia hali maisha katika jamii, nikaona ya kwamba wanaume ndio wameshikilia nguvu katika shughuli za jamii yangu kipaumbele. Nikaona ni vyema sana niweze kujihusisha katika mambo ya
kupambana na ukeketaji, ndio tuweze kujiunga pamoja na dada zetu, mama zetu na wale wanawake wengine wote katika jamii na kuhakikisha kwamba tunasonga pamoja kama jamii katika kupambana na hili janga la ukeketaji.
Na labda kwa upande wako Selemani unasemaje?
Mimi kama mwanaume kushiriki kwenye kupambana na tatizo hili hasa la ukeketaji, kilichonipelekea hasa namba moja ni kwamba mi naamini ukiendelea kukalia haki ya mtu na wewe unakaa, kwamba ukikaa sehemu na mkalia mtu lazima na wewe ukae. Kwa hiyo ukikalia haki za wanawake, watoto muda mrefu sana, mwisho wa siku maendeleo kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kata mpaka ngazi ya nchi yanafifia sana. Lakini kuwapa wanawake uwezo wa kuongoza, uwezo wa kushiriki, Uwezo wa kuishi kama binadamu wengine, na maendeleo ya nchi hata ngazi ya familia yanakuwa. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa kinanisukuma nitetee hii masuala ya wanawake hasa ukeketaji ni kwamba wanaume wengi wanaathirika na swala la ukeketaji bila kujua. Yaani madhara yanakuja kwao. Kwa mfano, mtoto wa kike anapokeketwa anaenda kuolewa, wanaoa kabila hilo hilo sana sana huko wanaokeketwa watu wengine wametoka, naongea kwa mfano kutoka mkoa wa Mara. Lakini wanaume hao hao hawataki wanawake waliokeketwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakaa na huyu mwanamke nyumbani kwake, lakini anakuwa na wanawake wengine nje ya ndoa ambao mwisho wa siku anatoa magonjwa huko analeta nyumbani. Mwisho wa siku anaye tena anayeingia gharama ya kutibu wale watu ni mwanaume mwenyewe kutokana na mfumo dume.
Umezungumza swala nyeti hapo ambalo halizungumzwi sana na watu nje nje, kwamba pia mwanaume anaathirika wakati ambapo msichana au mwanamke anakeketwa. Lakini unadhani ni kwa nini basi, na nitaanza nawe Selemani, tunapata kwamba wanaume ambao wanatokea kwenye jamii ambazo zinaendeleza hali hii ya ukeketaji, hao ndio wako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawake wa jamii yao wanaendeleza mtindo huu ambao sasa unakuwa ni kama itikadi ya tangu jadi?
Mimi nitatoa mfano kwa Tanzania na hasa hasa kwa mkoa wa Mara. Wanaoendeleza hizi mila wanaozilazimisha sana sana ni wazee wa mila na mangariba. Nini wasichana kitu wasichokijua na wazazi kitu wasichokijua, ile kitu kinatumika kama ujasiriamali, mnaita entrepreneurship. Ile kipindi ni kipindi cha mapato. Kwa mfano kwa Tanzania hapa sasa hivi, kwa mfano mwezi wa 12 mwaka huu, kumkeketa binti mmoja gharama yake ngariba analipisha shilingi 50,000 na anao uwezo wa kukeketa watoto 20 mpaka 25 kwa usiku mmoja. Kwa hiyo uchukue 50,000 ya Kitanzania uzidishe mara 25, mngariba anapata shilingi ngapi kwa usiku mmoja? Lakini wale wazee wa mila, mtoto akija kukeketwa akiwa ameshalala na wanaume, kesha shiriki tendo la ndoa, mangariba hawamkeketi, wanamrudisha kwa wazee wa mila. Wazee wa mila wanampiga faini yule baba yake, analipa ng'ombe wawili, analipa ng'ombe mmoja, alafu ile ng'ombe kesho yake, kwa mfano ukeketaji labda watoto labda 300 kwa usiku mmoja, unaweza ukakuta wazazi 100 wamepigwa faini. Kwa hiyo asubuhi ukijuzidisha wazee wa mila na ng'ombe karibu 100, hao ng'ombe 100 wanaenda kuwauza kwa wale wanaofanya biashara ya ng'ombe nyingine wanachinja. Sasa unakuta mwisho wa siku pesa wanaoingiza wazee wa mila, pesa wanaoingiza mangariba ni maumivu kwa watoto wa kike. Kwa hiyo hii ni ujasiriamali tu, wazee wa mila ameshikilia kwa sababu inaingizia kipato kikubwa sana. Lakini mzee wa mila akibaki na ile heshima, anaweza akaamua chochote, anaamua ngo, anachukua ng'ombe wa huyu, anachukua ng'ombe wa huyu. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba ni kitu ambacho kinang'ang'aniwa kwa sababu wazee wa mila ndio walioshikilia, na anawauma, kuna imani za uchawi, kuna vitisho, kuna nini, kuna mila na desturi.
Naam, kidogo tumsikie pia kupitia Tony, manake pia yuko kwenye jamii ambayo baadhi ya watu bado wanaendeleza hali hii.
Kwa hiyo hii ni ujasiriamali tu.
Labda kwa upande wako ukiendeleza pengine maoni ambayo yametolewa kutoka uzoefu wa nchi ya Tanzania kuhusiana na jamii zinazokeketa, labda lengo kuu la wanaume ambao wanaendeleza sera kama hizo inakuwa ni nini? Inaweza kuwa pia ni ujasiriamali ama kuna mambo mengine kama kuendeleza utamaduni na kadhalika.
Naam, shukrani sana. Niseme ni ukweli ujasiriamali uko, lakini pia niseme ya kwamba kwa muda mrefu mafunzo kuhusu kupigana na ukeketaji yamekuwa yakitolewa katika yakiwaangalia wanawake sana, na niseme ya kwamba ukiangalia katika jamii ambayo ninatokea na pia jamii zingine ambazo zinafanya ukeketaji katika nchini Kenya, utapata ya kwamba wanaume hawashiriki katika ile tendo ya kufanya ukeketaji wenyewe. Wao tu wanachangia, tuseme ng'ombe pale hivyo, ama wanatoa mali ya kufanya kuhakikisha kwamba ile sherehe inakuwa nzuri. Lakini inapofika katika ukeketaji wenyewe ni wanawake ambao wanakeketa wanawake wenzao. Kwa hivyo unashtukia kwamba ndio wale wanaume ndio wanashikilia mila na tamaduni, lakini hawaelewi haswa ukeketaji una madhara gani ama unafanyika namna gani. Kwa hivyo wao wako tu wanasema ni mila na desturi, lakini hawajui haswa ni nini hiyo ambayo wanataka watoto wao wapitie ama wanawake wao ama wasichana wao wapitie.
Hali ikoje kule Meru, tukijua fika kwamba nchini Kenya ukeketaji ni jambo ambalo ukilifanya utakuwa umetenda uhalifu. Je, bado ukeketaji unaendelea? Na kama unaendelea, vita iko wapi?
Niseme ya kwamba ukeketaji bado unaendelea, na kama ulivyosema ukeketaji ni haramu Kenya, kwa sababu kuna sheria ambayo inapinga Ukeketaji ambayo ilipitishwa mwaka wa 2011, that is 2011, lakini bado katika jamii ya Meru kwa mfano ukeketaji bado unaendelea, lakini kwa sababu rais wetu wa Kenya ametoa uamuzi ya kwamba anataka kumaliza ukeketaji itakapofika mwaka wa 2022, tumeona juhudi zimeongezewa sana katika jamii kwa kuhakikisha kwamba tunapigana na ukeketaji. Tumeona watu kadhaa wameweza kukamatwa, wengine wamepelekwa kwenye polisi, wamehukumiwa miaka kama 5, 6 hivi kwa kufanya ukeketaji. Tumeona county government ama ile serikali ya county imeweza kuweka committees, na kuna juhudi nyingi sana ambazo zinafanywa na serikali na pia mashirika tofauti tofauti katika kupigana na ukeketaji.
Ehe, na je, kwa upande wako pengine Selemani, kwa upande wako hali ikoje?
Lakini jambo lenyewe bado lipo.
Je, sheria iko hii dhidi ya ukeketaji? Na je, jamii bado zinaendeleza hali hii ya ukeketaji, tukijua kwamba pia tuko kwenye karne ya teknolojia? Je, hali kama hii bado zinafanyika kule, na kama inafanyika, serikali inafanya chochote katika kuhakikisha kwamba haifanyiki?
Serikali kwa kweli kwa Tanzania inafanya chochote, kuna sheria zimetungwa, tunashirikiana na serikali kutoa elimu, pamoja na kwamba tunajua hawa wenyewe wanaokeketa wanaokeketwa ndio wapiga kura wenyewe. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo, lakini kwa hali halisi Tanzania bado ukeketaji upo na jitihada zinachukuliwa. Kwa mfano kuna mashirika kama TGNP ana train watu sana kwenda ku train vikundi mbalimbali mtaani. Sisi tunaenda kuelimisha kusudi hii hali iondoke, lakini kikubwa ni jamii yenyewe kuamini kumwandaa mtoto wa kike kwa ajili ya kuolewa tu. Hiyo ndio pointi kubwa. Yaani mtoto akizaliwa nguo za pinki, lavu lavu, yaani tunamwandaa mtoto wa kike kwa sababu ya kwenda kwa mwanaume. Hatumwandai mtoto wa kike kuwaza kuwa injinia, kuwaza kuwa mbunge, kuwaza kuwa rais. Yaani mtoto wa mzee wa Kikuria akisimama akamwangalia binti yake mweupe hapo, yeye badala ya kuona diwani, kuona rubani, yeye anaona ng'ombe. Kwa hiyo tafsiri iliyoko kwenye akili za watu yote yanafanyika hapa kwa sababu ya ndoa, kumwandaa mtoto wake kwenda. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunabadilisha akili za watu, zikimwangalia binti zione daktari, zione injinia, zione mtangazaji, na mwisho wa siku kuambia watoto, nyie watoto wa kike mnatumika kama kipato, mnatakiwa kubadilika kuwa nyie msio ujasiriamali, watu wakatafute pesa zao wenyewe, wakafanya kazi wenyewe, nyie mbaki na viungo vyenu. Lakini kusema kwamba mtu anayefanya hichi kitendo anamkosea Mwenyezi Mungu.
Na chabusha tu kwa haraka kwa sasa, chini ya tuseme sekunde. Hiyo Ijumaa ambayo imepita, dunia imesherehekea siku ama juhudi ambazo zimefanywa katika kupigana na ukeketaji. Sasa kwa nyote wawili, nikianza na Tony, kuna chochote cha kusherekea hususan barani Afrika?
Naam, niseme kwamba ndio kuna cha kusherekea, kwa sababu ukiangalia katika Kenya miaka iliyopita ya zamani tulikuwa na prevalence ya ukeketaji katika asilimia 38 hapa Kenya, lakini kwa sasa ukiangalia imeshuka katika jamii tofauti tofauti, na ukiangalia tuko katika asilimia 21. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba juhudi ambazo zimefanywa katika kupigana na ukeketaji sehemu tofauti tofauti za Kenya zinazaa matunda, na ni vyema tuweze kusherekea hata kama ni msichana mmoja tumeweza kuokoa ama kukomboa kutokana na ukeketaji.
Na kwako Seleman?
Mimi naona kuna cha kusherehekea kwa sababu sisi wanaopinga ukeketaji tumeanza kutambuliwa, lakini mimi binafsi wale ambao walikuwa wabishi, kwa mfano mabinti hawa wa Kikuria ndo sasa hivi ndo wamekuwa mstari wa mbele ambao wanawatanguliza mbele kwenda kupinga ukeketaji, magharibi wanapinga ukeketaji. Lakini kizuri zaidi ambacho kimeanza kufanyika ni mashirika makubwa kuanza kutambua juhudi za sisi wanaharakati ngazi ya jamii. Mimi sikuamini kwamba naweza kupata tuzo kama ya kijana mwanaume mpambanaji bora ngazi ya jamii kupinga masuala haya ya ukeketaji. Kwa hiyo usione mahari, ona mtoto wako ni wa thamani, na sisi wanaume tushirikiane kupambana, kwa sababu mwanamke akielimika, mwanamke akikaa na viungo vyake ni msaada kwetu sisi wenyewe wanajamii. Asante sana.
Na basi niwashukuru sana wageni wetu kutoka Tanzania na Kenya kwa kuwa wajasiri kama wanaume kuzungumzia na kupigana dhidi ya tabia ambayo bila shaka imekuwa ni kero katika jamii. Shukran.
Shukran sana Ann Ngugi ambaye pia ni msimamizi wa matangazo haya, fundi wa mitambo Godfrey Juma na Shedrack Mwansasu. Mimi ni Caro Robi, tunakutakia siku njema msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni BBC.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.